Cross over now to Kilome constituency in Makueni, where Michael Mutinda is standing by. Michael, mambo vipi huko?
Trevor, ni ukweli mambo ni safi kabisa hapa. Niko katika shule ya wavulana ya Maiani iliyoko kwenye eneo bunge la Kilome, ambapo nyuma yangu kama unavyotazama hapa ni maafisa wa tume ya IEBC wakimaliza wakifanya zile harakati harakati za mwisho kuhakikisha kwamba wanatangaza matokeo ya ubunge kwenye eneo bunge hili. Tayari matokeo ya ubunge katika maeneo bunge mengine matano yameshatangazwa hapa, na tumebakisha tu eneo bunge hili la Kilome na kisha tumalize. Na nataka tu nikupatie tu majibu ama wale ambao wameweza kutangazwa katika maeneo mbalimbali ya ubunge. Na hapa katika eneo bunge la Kilome, Kaiti, mbunge wa eneo bunge hilo ambaye ni wa chama cha Wiper, Joshua Kimilu aliweza kutangazwa mshindi kwa kura 21,175 akifuatwa na Teresia Mbaika wa chama cha UDA ambaye aliibuka kwa kura 9,057. Naye Anthony Mangeli wa chama cha The New Democrats akaibuka watatu kwa kura 2479. Na kwenye eneo bunge hilo la Kaiti kuna wapiga kura 65,188 na ni asilimia 64 ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura hizo. Katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki, mbunge wa eneo bunge hilo Jessica Mbalu ameweza kutangazwa mshindi muda mfupi uliopita sasa na kwa kupata kura 11,395, naye Willy Malile akaibuka wa pili kwa kura 9,169, na Willy Malile ni mgombea huru kwenye kinyang'anyiro hicho cha ubunge, na watatu amekuwa Kitonga Mwilu ambaye ni wa chama cha Muungano amepata kura 6,051. Katika eneo bunge la Mbooni, mbunge wa eneo bunge hilo Erastus Nzioka Kivasu ambaye mwaka 2017 alichaguliwa kwa chama cha The New Democrats alihamia chama cha Wiper na ameweza kuibuka mshindi kwa tikiti hiyo ya chama cha Wiper kwa kupata kura 29,363 na kufuatwa na Kisoi Munyao ambaye ameweza kupata kura 23,444 na alikuwa amesimama na chama cha Muungano, huku Chalo Munyao akiwa amesimama na chama cha DP amepata kura 3,000, ama kunradhi, Onesmus Kimilu wa chama cha UDA ameibuka watatu kwa kupata kura 3,096. Na ndivyo hali ilivyo. Na hapa kama nilivyotangulia kuambia ni kwamba eneo bunge hili la Kilome peke yake kwa sasa ndilo ambalo limebakia bila kutangaza bunge, na wakati wowote wataweza kufanya hivyo. Unaweza kusikia kwa mbali ni kwamba ni wafuasi wa baadhi ya wanasiasa ambao wameweza kufika nje ya mahala hapa panapohesabiwa kura, lakini tutakuwa tukijua ni nani ambaye atakuwa mbunge mahali hapa. Vile vile baada ya uchaguzi huo, baada ya kutangazwa hapa, tutaelekea katika kituo kikuu cha kuhesabia kura za kaunti hii ya Makueni ili tuweze kujua nani ambaye amekuwa gavana, nani ambaye atakuwa seneta wa kaunti ya Makueni, na vile vile nani atakuwa mwakilishi wa kike kwenye bunge la kitaifa. Kwa hivyo Trevor, hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo bunge la Kibwezi ambalo lilikumbwa na matatizo ya mitambo ya KIEMS hapo wakati wa uchaguzi, na kulikuwa na vituo 84 ambavyo vilikuwa viko na matatizo, walianza kupiga kura zao kuchelewa, lakini wameweza kukamilisha upigaji kura wao na wameweza kuhesabu kura zile, na tayari Mwengi Mutuse wa chama cha Maendeleo Chapchap ameweza kutangazwa mshindi kwenye eneo bunge lile. Tutakuwa tunafuatilia matokeo yale na kuweza kuwajuza kwenye taarifa zifuatazo. Kwa hivyo Trevor, tutaungana na tume ya IEBC hapa waweze kutuambia ni nani ambaye ameibuka mshindi kwenye eneo bunge hili la Kilome, na kisha baadaye tutaweza kuendelea na tufike pale mjini Wote ambacho ndicho kituo kikuu cha kaunti nzima ya Makueni. Trevor.
All right, asante sana Mike. Michael Mutinda there, Makueni in Kilome constituency, giving us the latest.